Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana inayosema hivi kwamba tabia hizi kuu sita mkiziendekeza kwenye mahusiano yenu basi mtakufa maskini hadi mshangae. Inawezekana kwenye mahusiano yenu imekuwepo sintofahamu kwa sababu mnashangaa, mnapambana, lakini bado hampati yale matokeo mnayoyahitaji. Mnashangaa kwamba mnafanya kazi au mnatoa huduma au inawezekana mnafanya biashara, lakini matokeo ya maisha yenu ndani ya mahusiano yanazidi kushuka viwango, mnazidi kupoteza ile thamani na mnaanza kutiwa huruma. Sasa kumbe kuna baadhi ya tabia mmekuwa mkiziendekeza ndani ya mahusiano ambazo zimewafanya mpaka sasa hivi mnakuwa hivyo. Lakini leo nataka uzijue tabia hizi sita kwa sababu ni hatari sana, na ukizijua mkazifanyia kazi na mkaziacha mara moja, basi nawapa uhakika mahusiano yenu hayatokuwa ni ya ajabu, lakini pia mahusiano yenu yatakuwa ya thamani hadi mwenyewe mshangae. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huenda ndo kimewafanya mpaka mnakuwa maskini mpaka sasa hivi, inawezekana hamzingatii wala hamfuatilii mapato na matumizi. Kumbuka maisha ya mwanadamu yanahitaji yawe na mapato na matumizi, kwamba kwa kile unachokipata au unachokitengeneza ndani ya maisha yako au ndani ya kazi yako, ndani ya biashara yako, lazima uweze kubalance matumizi yangu yatakuwa vipi. Wanandoa wengi wamekuwa wakishangaa au wakisumbuka na matumizi, kwamba unakuta pesa yao yote wanaitumia kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Mfano, unashangaa ananunua vitu eti vinaendana na fashion, ananunua nguo eti zinaenda na fashion, ananunua TV kubwa eti inaenda na fashion, ananunua vitu ambavyo haviingizi pesa ila vinatoa pesa, havitengenezi pesa bali vinaleta hasara ndani ya mahusiano. Kumbuka, ukiwa mtu ambaye anaendeshwa na tamaa ya kununua vitu ambavyo sio vya msingi ndani ya mahusiano, basi unatangaza rasmi ndoa yenu itakuwa ya kutia huruma na mtakufa maskini kwenye mahusiano yenu. Lakini cha pili, mnashangaa hamnunui vitu vya kuwaingizia pesa. Kumbuka, ndani ya maisha yenu kwenye mahusiano, msipoweza kuwekeza kwenye vitu vinavyoitwa assets. Asset ni vile vitu ambavyo ukikiweka au ukikinunua au ukiwa nacho basi kitakuwa kinakutengenezea ile passive income. Mfano, una kiwanja, unategemea muda wote tu ninao uwezo wa kukiuza na nitengeneze faida zaidi. Au inawezekana una nyumba, ukishatengeneza nyumba ya wapangaji, una maana ndani ya muda au kila siku ya Mungu utakuwa unapata pesa au kodi, kwa hiyo unakuwa unapata pesa. Sasa usipoweza kuzingatia haya mambo na ukanunua vitu ambavyo vitakutengenezea pesa ila sio vinavyoharibu pesa, basi nakupa uhakika unakuwa unatangaza rasmi kwamba yes, sisi tunataka tuwe maskini ndani ya mahusiano. Lakini cha tatu cha kuzingatia ni mnanunua vitu vya gharama sana ambavyo hamna uwezo navyo. Uko tayari, upo ndani ya mahusiano, ukope ili mradi tu ununue nguo, unakopa ili mradi tu utengeneze kitu ambacho sio cha kuingizia pesa. Mkiwa ni mtu ambaye unaendesha na tamaa za mwili, ukiwa ni mtu ambaye anaendeshwa na tamaa bila maamuzi ya busara ndani ya mahusiano, basi nakupa uhakika kwamba mnatangaza rasmi, sisi hatutaki kufanikiwa, sisi hatutaki kufika mbali, sisi hatutaki tuwe watu bora na wa thamani hapa duniani. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri ni tabia mbaya ambayo ni ya kuacha haraka sana. Mnashangaa mnategemea tu mradi mmoja ili muweze kuendesha familia. Kumbuka familia yenu ina matumizi makubwa sana. Kadri mnavyoongezeka mnazaa watoto na watoto wanahitaji huduma. Mnashangaa mna ndugu wanahitaji huduma. Mnashangaa mna maisha yenu yenyewe yanahitaji huduma na gharama kubwa. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unategemea kazi tu uendeshe maisha yako, unashangaa unategemea kibiashara kimoja tu uendeshe maisha yako. Unashangaa unategemea mradi mmoja tu ili uendeshe maisha yako. Hiyo ni hatari sana. That's why we advise kwamba uwe na diversified source or multiple source of income, uwe na vyanzo vingi au zaidi ya kimoja cha uchumi ambacho kitakusaidia uweze kutengeneza pesa nyingi hata kama utumii, basi usije ukafa maskini. Lakini cha tano cha kuzingatia, unashangaa umezungukwa na watu sumu ambao ni hatari sana. Watu wengi ndani ya mahusiano wamejikuta wakiwa na sintofahamu, maisha yao sintofahamu, malengo yao sintofahamu, kwa sababu wamewakaribisha watu ambao ni hatari sana, ambao wamekuwa sio supportive kwenye ndoto zao, wamekuwa sio supportive kwenye miradi yao, wamekuwa sio supportive kwenye uchumi. Sasa watu ambao wamekuwa wakikushauri mambo ya ovyo, Kuvuta sigara, kuvuta bangi, kunywa pombe, kuendekeza zinaa, kufanya mambo ambayo ni ya ovyo ambayo yamekuja kuathiri uchumi wa familia. Sasa ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupiga hatua, ili uweze kuwa mtu bora wa thamani ambaye hatoteteleka na hatolia wala kutia huruma ndani ya mahusiano, yafaa zingatia kuwaweka mbali na kuwaondoa kabisa watu sumu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita ambacho nakushauri ni kuacha mara moja tamaa ya kutaka kufanikiwa haraka sana. Watu wengi, vijana wengi ambao wapo ndani ya mahusiano, au watu wengi wanaume ambao wako ndani ya mahusiano, au wanawake ambao wako ndani ya mahusiano, kwa sababu ya tamaa ya kutafuta utajiri kwa haraka, unashangaa wanachukua maamuzi ambayo yamekuja kugharimu maisha yao, kugharimu pesa zao, kugharimu maono yao. Let's say unatumia pesa ili ubeti upate pesa. Unashangaa unacheza kamari ili upate pesa, unacheza bahati nasibu ili mradi upate pesa kwa mkupuo. Lakini kumbuka, ule mchezo hauna vigezo vyovyote vya kuthamini wala kuweka mipango mikakati kwamba pesa yangu inaingia hapa, itatumika hivi na italeta matokeo hapa. Sasa unapotegemea bahati tu kwenye maisha ili utengeneze faida, itakuwa ni hatari na kitu ambacho kitakost maisha yako yote. Ndio maana nakushauri zingatia kuacha hizi tabia sita kama unataka kuwa mtu bora wa thamani ndani ya mahusiano na ndani ya mahusiano yenu. Msitie huruma, mwe watu bora wa thamani, nyota yenu ing'ae na mwe watu bora na mfanikiwe kuliko matarajio yenu. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Msahau kusubscribe ili mwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel. Asante sana and see you on the next lesson.